Amka na Magazeti na Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Yes, basi leo ikiwa ni Januari tarehe 8 mwaka 2020 na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika ukurasa za mbele na nyuma za magazeti ya Tanzania. Basi tukiangalia na gazeti letu la Risasi kurasa za mbele nasema kwamba mchungaji amua mkewe kanisani naye ajiua. Sheikh Mponda akataa sadaka ya Mondi, awashangaa mashehe wenzake kumuombea dua. Naam, tukigeuza nyuma gazeti letu la Risasi linasema kwamba Sanchi apigwa stopu nguo za kubana, mama aua mwanae kwa kipigo, mama aua mwanae kwa kipigo. Naam, twende gazeti la Dimba. Gazeti la Dimba tukiliangalia kurasa za mbele nasema kwamba Romelu Lukaku wa Inter Milan bala aweka rekodi kibabe. Yanga FC yaitamani Simba kwa 2-0 Zanzibar. Ademun Mo Banka wapeleka kilio Jamhuri, wasema bado wekundu wa Msimbazi fainali. Simba yamaliza hasira kwa Zimamoto, yaishushia kipigo cha 3-1, ajibu Boko na Shiboub watu pia. Naam, tukigeuza nyuma gazeti la Dimba nasema kwamba sio poa, Lukaku wa Inter Milan bara aweka rekodi kibabe. Aha, twende gazeti la Nipashe. Nipashe kwa za mbele kabisa nasema kwamba Mpango azionya taasisi za fedha kwa kutoza riba kubwa mikopo. Mbaloni tuhuma kujifanya maofisa usalama wa taifa. Hawadai kujieleza kuwa wanatoka Ikulu, wakutwa na ambulance, bastora na vifaa vya kiusalama. Taarifa yote ipata katika ukurasa wa pili. Naam, mwanafunzi chuo kikuu ahukumiwa kwa kumuonga ofisa wa mtihani. Naam, Kigogo Chadema atishia kujiuzuru. Naam, twende gazeti la Nipashe pande la nyuma nasema kwamba Simba Azam FC kurudiana fainali Mapinduzi 2019. Naam, ni baada ya Boko Shiboub na Ajibu kuifanyia kitu mbaya Zimamoto katika uwanja wa Goban. Naam. Twende gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania kwa sasa mbele nasema kwamba Marekani Irani zaiweka dunia njia panda. Hiyo ni migambo ya kila upande yaibua hofu zaidi ya 40 wafariki kwa kuwa kukanyagana katika mazishi ya General aliyeuawa na Marekani. Naam, upelelezi kesi ya kina Magoti wafikia pazuri. Taarifa yote pata katika ukurasa wa pili. Naam, wafanya dayati hatarini akili zao kuwa dhaifu. Wafanya diet waonywa, akili zao zitaweza kuwa dhaifu. Twende gazeti la Mtanzania, tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, anasema kwamba Luda Christian anika sababu kuchukua uraia Gabon. Samatta azidi kuwa lulu ligi kuu England. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa za mbele nasema kwamba treni ya moshi ya hujumiwa. Ifuatapata ukurasa wa pili. Serikali yatoa tamko zito wapangaji NHC. Naam, twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo upande wa michezo nasema kwamba Simba uso kwa uso na Azam Mapinduzi Cup. Mashine Shaim huyo shime huyo aivutia kasi Burundi kombe la dunia 2020. Na twende gazeti la Majira. Gazeti la Majira kwa sasa mbele nasema kwamba CCM Morogoro ya wavaa Mbowe zito madai ya tume huru. RC viongozi wapitie kila nyumba kutoa elimu vifurushi vya bima. Naam. 7 mbaloni kwa kujifanya usalama wa taifa Ikulu, watuhumiwa kutapeli wakitumia ambulance wakidai gari la msafara wa viongozi. Mganga wa jadi naye adaiwa kubaka mgonjwa aliyejiita Muliro anaswa. Naam.
EC yatangaza mambo yote ni Dodoma 2020. Tukigeuza nyuma gazeti la Majira anasema kwamba Simba kuikabili Azam nusu fainali Mapinduzi CAF. Kahata Mkwasa waula tuzo za VPL Desemba 2019. Twende gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru kwa sasa mbele nasema kwamba wanafunzi matatani kwa kutoa rushwa ya shilingi bilioni 90, aongeza alama za ufaulu. Joto kali kuikumba mikoa mitatu nchini. Pia vipo visiwa vya Unguja na Pemba limefikia kiwango cha nyuzi joto 34. Bei ya maharage ya panda juu Dar es Salaam. Marekani yatoa tahadhari kwa raia wake walioko ugenini. Twende gazeti la Uhuru tulitazame kwa sasa mbele, nasema kwamba Simba FC, Azam FC, Kivumbi, Mapinduzi, Kahata Mkwasa watakata Desemba. Naam. Twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele kabisa panasema kwamba Dr. Mpango akerwa riba kubwa za mikopo, benki UBA yatangaza uteuzi vigogo wake, huku Boko kule Chirwa kazi ipo. Naam, askofu atiwa mbaroni kwa utakatishaji fedha. Habari yote pale katika ukurasa wa 4. Joto kali la tesa nchi, hiyo ni tahadhari kutoka mamlaka ya anga. Wakunga wauguzi wavurugwa. Naam, tukigeuza gazeti la Tanzania Daima kwa sasa michezo, anasema kwamba Kahata Mkwasa watwaa tuzo VPL Mapinduzi Kafu, huku Boko kule Chirwa kazi ipo. Naam, twende gazeti la Rajiji. Rajiji kwa sasa mbele nasema kwamba mjumbe wazazi Mapinduzi Zanzibar 1964 yameleta historia. Naam, avunja rekodi ya kuwabaka wanawake 136. Habari utapata katika ukurasa wa pili huyo bwana hapo. Shaka amlipua Mbowe na Zitto. Hiyo ni hoja tume huru ya uchaguzi. Shaka amlipua Mbowe na Zitto. Ni kuhusu madai ya tume huru ya uchaguzi, afichua siri ya vyama vyao ubakaji demokrasia, asema CCM ni mwamba wa siasa, wajiandae. Taifa utapata katika ukurasa wa 3. Naam, twende gazeti la Jiji kwa sasa nyuma, anasema kwamba Malinzi atoa neno Simba Yanga, Yanga yapata pigo Mkwasa akitwaa tuzo. Naam, tukimaliza kabisa gazeti la The Echo kwa sasa mbele kabisa anasema kwamba TADB vows to reach more maize farmers this years. Twende gazeti la The Echo kwa sasa nyuma, anasema kwamba Arteta shouted Eroto at half times, Lacazette says rant inspired Arsenal revivals. Hayo ndiyo magazeti ya siku ya leo ndugu.